Karibu katika mwendelezo wa tafakari ya Zaburi, na leo tunazama zaidi, tunazidi kupotelea katika Zaburi 15. Swali linaulizwa, Zaburi 15 mstari wa kwanza: Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Hili ni swali la muhimu sana kwako wewe ambaye umeamua kumcha Mungu, ya kwamba huwezi kwenda sehemu bila kujua jinsi ya kufika pale. Ndivyo swali hili linavyotaka tujue. Na hakuna mtu atakayeingia mbinguni kwa bahati mbaya. Hakuna mtu atakayekaa katika kilima kitakatifu cha Bwana bila kujua jinsi ya kufika hapo. Kama ilivyo hakika ya furaha ya kukaa katika uwepo wa Bwana, ndivyo ambavyo kuna uhakika mkubwa katika njia za kufika katika uwepo wa Bwana. Ukisoma Matendo 14:22 inasema ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Ukishajua hiyo njia unayopitia ndiyo yenyewe, dhiki haitakuwa kikwazo kwako. Lakini baadhi ya majibu yanatolewa katika fungu la pili na la tatu. Zaburi 15. Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Unajua, katika zile hisabati za geometry kuna mstari ulionyooka na mstari uliopinda. Njia ya Mungu katika geometry za kiroho ni kupita katika mstari ulionyooka. Hata kama njia hiyo ni nyembamba kiasi gani, waliopinda hawapiti katika nyumba hiyo, njia hiyo, hawatoshei katika njia hiyo. Kila kilichopinda lazima kinyoshwe kiweze kupita katika njia ya Bwana. Natamani kupita katika njia iendayo uzimani, nyooka, nyoosha mambo yako, nyooka. Usiwe mtu wa kupindapinda, ujanja ujanja, nyooka. Kwani imeandikwa Waebrania 12:13, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kiwete kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Afadhali unyooshwe kuliko kutaka kuingia ukiwa umepinda. Natembea katika njia hiyo kwa mwendelezo, sio mara moja moja umenyoka, siku nyingine umepinda. Mungu hataki hiyo. Sababu kubwa kwa nini wanaojiita Wakristo, wewe unajiita Mkristo, maendeleo yako ya kiroho yamekuwa ya kuungaunga sana, ya chini sana, ni kwa sababu umejiwekea viwango vya chini vilivyopinda vya Kikristo. Biblia umeishusha na kuifanya ikufate huko uliko, badala wewe kunyooka kuifata Biblia iliko. Mtumishi wa Mungu, sasa unasema hivyo, kwani kiwango kiko wapi? Yohana wa kwanza 2 mstari wa 6, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yesu alipokuwa duniani, kwa mujibu wa Petro wa kwanza 2:22, hakutenda dhambi wala hatia haikupatikana katika kinywa chake. Kwa nini? Kwa sababu sheria ya Bwana ilikuwa ndani yake. Kutoka katika Zaburi 48 inasema, kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Na ndio maana huwa nakwambia kila siku, kitabu cha Yeremia kiliwahi kusema ya kwamba, na akarudia katika Waebrania ya kwamba katika siku ile ya mwisho nami nitafanya agano na watu wa nyumba ya Israeli. Wewe ulipompokea Yesu Kristo ulifanyika kuwa mzao wa Ibrahimu, mwana wa Israeli wa kiroho. Anasema katika siku hiyo nami nitaziandika sheria zangu ndani ya mioyo yao. Hapa inazungumziwa amri 10. Yesu alifurahia, aliweza kutembea katika njia nyembamba, maana alitembea katika amri 10 za Mungu, na alituachia kielezo jinsi ya kutembea katika kila nyanja kutoka moyoni. Sikiliza, Zaburi anamzungumziaje yule ambaye sheria ya Bwana iko ndani ya moyo wake, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuachia mfano wa njia. 37 ya Zaburi 37 mstari 31. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Haleluya!
Maisha ya Yesu tunaona mfano wa namna ya kuziishi sheria za Bwana ambazo zimo ndani ya mbao za mioyo yetu, ambazo ziliwahi kuandikwa katika mbao za mawe na wakashindwa kuzifuata katika Kutoka 20, lakini Yesu akaahidi tutazitenda na kuziishi kutokea ndani ya moyo. Pili, anasema yeye ambaye anaongea ukweli ndani ya moyo wake. Muonekano wa mtu wa nje unaweza kuonekana we ni mtu mwenye maadili sana, sahihi, unavaa vizuri, unaongea lugha nzuri, Bwana asifiwe, Bwana ni mwema, jamii ikakukubali sana. Lakini ikiwa moyo wako unavunja sheria ndani ya moyo wako, unaweza ukawa una hatia mbele za Mungu kuliko mtu anayetenda dhambi wazi wazi. Sikiliza Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7 inasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Kuwa mcha Mungu kutoka moyoni. Kama moyo wako umepinda, mwambie Bwana, nyoosha moyo wangu, ili ukidhi viwango kuingia katika geometry za njia zako ikanyooke. Ninaongea na wewe ambaye unasema, mbona mimi sheria ya Bwana iko moyoni, natunza Sabato katika ulimwengu wa roho. Ni kosa baya sana kusema kwamba sheria ya moyo iko ndani, sheria ya Mungu iko ndani ya moyo wako, wakati nje unavunja. Watu wengi wameanguka katika huu mtego wa makosa, kwamba wanaonyesha kwamba wao wanaongea tu habari za Mungu, lakini maisha yao hayatendi kile ambacho neno la Mungu, sheria zake zimesema. Mathayo 12:34 anasema, kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Methali 23:7 anasema, awazavyo mtu ndani ya moyo wake ndivyo alivyo. Huwezi kusema una sheria ya Bwana ndani ya moyo wako, lakini nje utekelezi kile ambacho kiko ndani ya moyo. Kwa hiyo kuna yule ambaye anatekeleza nje, ndani hamna kitu, mwigizaji, na kuna anayetekeleza ndani lakini nje hamna kitu. Umepinda, unapaswa unyoke. Na dhambi, maana ya dhambi ni kupinda, yani umekumiss target, off shoot. Ndio maana ya dhambi. Maana nyingine ni kwamba wewe umepiga nje ya kile ambacho Mungu amesema, unatembea kwenye kona kona, hujakaa katika unyoofu wa njia ya Bwana. Kama mtu anaitunza sheria ya Bwana ndani ya moyo wake, ataitunza sheria ya Bwana nje. Amri ya 4 inaposema ikumbuke siku ya Sabato, unapoikumbuka siku ya Sabato ndani ya moyo wako, lazima uikumbuke siku ya Sabato ya Jumamosi, kuanzia Ijumaa jioni mpaka Jumamosi jioni kwa nje, na sio siku nyingine. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Tumesoma ni mtu yule aendaye kwa ukamilifu, aendaye kwa unyoofu. Ni mtu yule atendaye kwa unyoofu na kutenda haki, asemaye kwa kweli katika moyo wake. Je, unatafuta amani ya maisha yako? Angalia njia unayopitia imepinda au imenyoka. Tembea katika njia ya Yesu aliyotembelea katika amri na sheria za Bwana wake, kwani imeandikwa Zaburi 119 mstari wa 165, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Je, ipo dhambi ikukwazayo? Je, unadhani unatembea katika njia iliyonyoka lakini maisha yako yamepinda nje ya sheria na taratibu za Bwana? Umesema umempokea Yesu, unatunza amri ndani ya moyo wako, lakini nje hautekelezi chochote. Naye Ibrahimu akatoka katika nchi ya Uri ya Ukalidayo akaelekea asipopafahamu kwa kutii amri aliyoagizwa na Bwana. Imani bila matendo imekufa. Kuwa na kitu moyoni bila kukitenda nje, imani hiyo imekufa. Karibu katika sehemu ya pili ya Zaburi 15, na ambayo nitaendelea kukuelekeza mambo matakatifu ya kutembea katika njia ile. Bwana Mungu wa mbinguni akubariki. Fanya maamuzi peke yako juu ya maisha yako.
Tembea katika njia iliyonyooka bila kujali gharama, katika jina la Yesu Kristo, amen.